Hana, tutamnyoa tena.
Semaji, una ujumbe wowote? Una ujumbe wowote kuelekea nusu fainali hii kwa wana Simba na una ujumbe wowote kwa mpinzani mnayokwenda kukutana naye Yanga?
Kwanza kiujumla, hivi sasa target yetu kubwa si nusu fainali. Target yetu kubwa hivi sasa ni mchezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Tuna michezo mitatu imeambatana hapa. Tuna mchezo dhidi ya Azam FC Jumatano tarehe 18, tuna mchezo dhidi ya Geita Gold Mwanza na tuna mchezo vile vile dhidi ya KMC. Kwa hiyo target yetu hivi sasa si finali kwa sababu si nusu finali, kwa sababu nusu finali iko mbali huko mwezi wa tano mwishoni huko. Target yetu hivi sasa ni michezo hii mitatu. Tunataka kukusanya alama tatu kwenye hii, alama 9 kwenye hii michezo mitatu ili tuangalie pumzi yetu iko wapi kwenye vita ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ujumbe wowote kwao?
Kwa nani?
Kwa watani sasa.
Mimi sihusiki na watani, mimi nahusika na wanasimba. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba kwanza tunawashukuru kwa kuja uwanjani hii leo na tukutane katika uwanja wa Azam Complex. Tunakwenda ugenini Azam Complex, lakini jukumu letu ni kwenda kuiteka Azam Complex, kwenda kuiteka Chamazi, kwenda kuiteka ile Mbande yote iwe nyekundu, na inawezekana. Simba tuko wengi tena huko Mbagala, Maji Matitu, Charambe, Mbande huko wako Simba wengi sana. Kwa hiyo tutakuwa ugenini kinadharia, lakini kivitendo tunakuwa tuko nyumbani. Ile Chamazi yote inakuwa chini ya Simba Sports, inakuwa nyekundu hiyo siku.
Babu Zakaria nini Thabit Zakaria Zaka Zakaza ana mtindo wa kusema wa kawaida sana, wa kawaida sana. Sasa safari unamwambiaje?
Wa kawaida huwa anawaambia hao wengine ambao wanafanana nao, hawezi kumwambia Simba Sports wa kawaida.
Lolote la kuzungumza na wanasimba tukimalizia hapa?
Ya, wanasimba kwanza, sijui niseme nasikitika, lakini tutaisema hii baadaye, lakini niseme tu kwamba mchezo wetu huu wa leo hapa ulikuwa ni mchezo muhimu kwa wao kuja uwanjani. Baadaye watakuja kuelewa kwa nini nasema ulikuwa ni mchezo muhimu kwa wao kuja uwanjani. Mechi zinazokuja nyingine tutakuwa ugenini hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wanasimba, na sasa tuelekeze nguvu kwenye michezo yetu mitatu ya NBC, na baada ya hapo tutageukia nusu fainali ya kombe la shirikisho. Popote ambapo tutakwenda kucheza huo mchezo, tunawataka wanasimba waje kwa wingi hiyo siku, tuwe wengi zaidi ya wengine Inshallah.
Inshallah.
Tumemaliza jamani.
Mimi nimemaliza semaji.
Nikiondoka hapa nimeondoka.
Tumemaliza.
Nimemaliza.
Tumemaliza.
Hamjaridhika?
Hamjaridhika mnaondoka.
Nikiondoka nimeondoka. Naendelea kujishauri.
Nani wa? Kameraman wangu umeridhika?
Semaji, angalia kwa kidogo.
Tayari. Tuko sana. Tuko na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Hongereni kwa kushinda mchezo wenu na kuingia hatua nusu finali.
Asante sana, tunashukuru.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mgumu. Pamba wamekuja hii leo tofauti na watu ambao walikuwa wanafikiria pengine wangekuja kimdebwedo, wangekuwa wepesi. Wamekuwa tofauti, walikuwa very compact, wamecheza kwa nidhamu kubwa sana, na sisi kwa dhati kabisa kama baba ya mpira wa miguu Tanzania tunawapongeza Pamba Football Club. Ni vijana wetu wako ligi daraja la kwanza, kwa hiyo sisi wale wako chini yetu pamoja na vilabu vingine vyote vya Tanzania. Kwa hiyo tumevutiwa na kiwango chao, tumevutiwa na ubora wao, lakini kubwa kabisa tumevutiwa na nidhamu yao. Katika nyakati ambazo Simba Sports tunaongoza mabao matatu, Pamba waliendelea kustick kwenye mpango wao, waliendelea kusimama kwenye nidhamu yao ya kulinda zaidi. Ungetegemea ingekuwa timu ambayo haina nidhamu, wangefunguka, wangeanza kupagawa kutafuta mabao, lakini wenyewe wakasalia kwenye mpango wao na hatimaye Simba tukaondoka na alama 4. Tunawapongeza, lakini sisi kama Simba tumefurahi sana, tumetimiza lengo letu kubwa la kutinga nusu finali na sasa tunaiangalia nusu finali na hatimaye finali. Lengo letu kubwa wana Simba ni kuchukua kikombe hiki cha kombe la shirikisho la Azam Sports. Hatukubali kuishia robo finali, hatukubali kuishia nusu finali na hatutakubali kuwa washindi wa pili. Tunachokitaka kama Simba ni kuwa washindi wa kwanza, kwa maana kuchukua ubingwa, na hilo linawezekana sana insha Allah. Kwa ubora wetu hakuna kinachoshindikana.
Mnaenda kucheza na Yanga ambao hawajawahi kupata matokeo ya aina yoyote katika kombe la FA dhidi ya Simba. Unahisi unaenda kuona mchezo wa aina gani kama unaenda kucheza nje ya Dar es Salaam?
Ni mchezo mgumu, Wakubwa wawili wa nchi wanakutana, japo sisi ni wakubwa zaidi yao. Ni mchezo ambao ni mchezo wa nchi, ni mchezo mkubwa, lakini hakuna namna. Sisi tutaingia kwa mipango yetu madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Hatutarajii na haitokuwa hivyo Yanga wakaja kwenye mchezo wa nusu fainali kama ambavyo walikuja kwenye mchezo wa ligi kuu hapa, walikuja kichwa kichwa. Tunaamini kabisa huko kwenye nusu fainali watakuja wakiwa na umakini zaidi, na hapo ndipo ambapo mchezo utakuwa mgumu.
Ahmed, unasema kwamba Yanga alikuja kichwa kichwa kwenye mchezo wa ligi kuu, lakini mlishindwa kupata matokeo, katoka sare. Pengine wakija wakiwa wamejipanga zaidi, unaamini utakuwa mchezo wa namna gani? Sio utakuwa mgumu kwenu?
Utakuwa mgumu, utakuwa mchezo mgumu sana. Tulishindwa kupata matokeo katika nyakati ambazo walikuwa hovyo. Unaweza kusema ni Mungu tu. Kuna nyakati Mwenyezi Mungu anaamua kuonesha ukubwa wake, lakini vile vile anaamua kuwalinda waja wake. Aliwalinda siku zile Yanga Afrika. Kwa hiyo watakapokuja safari nyingine inakuwa ni safari ya kupasuka. Uzuri wa hizi knockout stage, hakuna sare, hakuna suluhu, ni lazima mtu apasuke. Na hiyo siku mimi niseme tu ya kwamba tutakwenda kupasuana nao.
Mnaenda kucheza pasi Morrison.
Ndo nini?
Simba inaenda kucheza mechi ya dabi, hayupo Morrison na kuna maneno mengi sana yanaendelea, huenda Morrison akaa upande wa alipotoka nyumbani, na tumeona wenyewe ambao mwanzo walikuwa wanatoa maneno wana kama wanafungua milango ya karibu kwa upande wake.
Kwa hiyo atakuwepo kwenye dabi upande wa Yanga.
Hata kwa upande wa Yanga wala hata kwa upande wa Simba.
Ulinishtua. Simba haitegemei mchezaji mmoja. Simba ni timu, inategemea ubora wa kila mchezaji ambao unaunganishwa kwa pamoja na tunatengeneza kitu kimoja. Hii leo anacheza nafasi ya kulia Jimson Steven Mwanuke, na alijua tushamzoea Jimson akicheza kama winga, lakini hii leo kwa sababu ya msaada wa kitimu anacheza kama namba 2 na anacheza fantastic. Kwa hiyo nani hata kuwepo kwenye mchezo wa dabi sio swala la kumshtua mwana Simba yoyote. Yoyote ambaye ni mchezaji wa Simba akipangwa kwenye mchezo atatimiza majukumu yake na Simba itapata matokeo.
Mmeenda kukutana na mtu ambaye bado ana deni na nyinyi, kwa maana ya bado hajatetema mbele yenu. Una nini la kusema katika hili?
Hawezi kutetema as long as Inonga Baka yuko pale, as long as Joash Onyango. Hii sio timu ya kuja kuwafurahisha watu, yani waje watufunge ili wafurahi. Simba Sports Club niseme tu kwamba kama ambavyo walimaliza dakika 90 pasina kupiga shuti na nusu finali wanakuja kuzurura tu uwanjani.
Okay, tukirudi kwenye ligi kuu, je, tunaona kuwa mmekuwa kasi sana kutoka kuachwa katika pointi 12 mmekuwa sasa mmebaki kuwa wamewapita pointi 8. Je, unalizungumziaje hilo kuhusu mbio za ubingwa mwaka 2022 upande wa Simba Sports Club?
Ya, mbio za ubingwa ni ngumu, ni vizuri tukaambiana ukweli, na mgonjwa ukimweleza ukweli kwamba bana wewe ni wakufa au wakupona unamsaidia. Mbio za ubingwa ni ngumu kwa sababu gap ukilitazama ni points 8. Ili Simba tuchukue ubingwa inatulazimu ama inalazimu timu nyingine ifanye makosa kwenye mechi tatu. Kwa hiyo ukija kwenye kiuhalisia unaona kabisa kuna kaugumu fulani, lakini sisi kama Simba jukumu letu